Siku chache zilizopita, Msasa Online tuliweza kuletea updates kuhusiana na MashaLove kwenda Uturuki kwa ajili ya kufanya upasuaji wa kupunguza maumbile ikiwemo maeneo yake ya matiti. Na tunaelewa ya kwamba MashaLove unyota wake na ustaa wake ambao anao kwa sasa ulitokana sana na mchango mkubwa wa maumbile yake, ambapo matiti ndicho kitu ambacho kilichangia yeye MashaLove kuweza kupata jina kubwa sana. Jinsi ambavyo alikuwa anatumia matiti yake kwenye kucheza, lakini pia kujimwambafai, ndipo ambapo mashabiki wengi walimkubalia sehemu hii hapo. Sasa updates ambayo tumekuletea pia kwa siku hii ya leo ni kwamba MashaLove tayari ameshafanikiwa kufanya upasuaji huo hapo, na kunayo video ambayo ameshare nasi kupitia Instagram account yake ambapo ikimuonesha akiwa tayari ameshafanyiwa upasuaji huo, japokuwa hajaweza kuonesha picha kabisa ya maumbile hayo, lakini imeashiria kabisa kwamba tayari upasuaji umeshafanyika. Lakini pia ameonekana kushukuru baadhi ya watu ambao walikuwa wakimfanyia dua na kumpa ushauri, ikiwemo nyota ama mmoja kati ya influencers wa mitandaoni, na mzungumzia Juma Lokole, lakini pia Dida nimesikia amemtaja jina lake kwenye clip hiyo ya video. Unaweza kumsikiliza hapo kidogo tu ambavyo ameongea na kisha tutarejea.
Kwa dua zenu namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Familia yangu huko mlipo, mimi niko salama. Juma Lokole, asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari. Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Sorry, sir, we are finishing. Sorry, sir.
Kwa jinsi ambavyo video inaonekana na machozi ambayo anayatoa, lakini pia hata sauti ambavyo anaiongea, bila shaka ni kwamba kuna maumivu makali ambayo ameyapitia wakati akifanyiwa upasuaji huu hapo. Lakini pia hatujui ni matatizo gani ya kisaikolojia pia ambayo amepitia kutokana na upasuaji. Unaelewa ni kwamba sio tu maumivu ya kimwili, lakini pia hata nafsi na psychology pia huwa inaweza ikaafektiwa kwa namna moja ama nyingine. Hivyo basi ni maumivu makali ambayo yanaonekana ameyapitia MashaLove, na kama unavyomuona hapo ni machozi yanatiririka, lakini pia anaonekana akiongea kwa uchungu sana. Ina maana ya kwamba hata kitendo ambacho amekifanya kimempitisha kwenye maumivu makali sana. So hiyo ni update ambayo tumeamua kuletea na tukaona sio mbaya tukuweze kushare nawe, kwa kuwa tulishakuletea sehemu ya kwanza ya updates kuhusiana na kusafiri kwake kwenda Uturuki, na tulikoonyesha baadhi ya video akiwa tayari ameshaingia hospitalini hapo na akiwa akijiandaa kuweza kufanyiwa tukio hilo ama kitendo hicho cha kupasuliwa sehemu za maumbile yake. Hii hapa ni Msasa Online. Cha msingi na cha muhimu kwako ni kusubscribe. Yani kuna button hapo chini nyekundu kabisa imeandikwa subscribe, bofya hapo, lakini pia hapo pembeni kuna alama ya kengele, bofya hiyo pia, ili tu tutakapo upload video ama taarifa kwenye channel hii hapo uweze kupata ujumbe mfupi ya kwamba Msasa Online tumeshakuletea pishi lako ambalo unatakiwa ukalile kupitia kwenye YouTube channel yetu. Tupo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter tukijulikana kama Msasa Online. Lakini pia hatujakuacha wale wapenzi wa tovuti na kusurf, tupo kule pia kupitia www.msasaonline.co. Ukituacha nasi tutakuacha. Msasa kisasa zaidi.